All out of you have always dreamed of playing in the Garden, and this time is here now. And I just want to say I love everybody for being in the building tonight. We representing for Starboy number one. If you're ready for WizKid, make some noise. DJ Tunez, I'm here. I'm giving you one more. Let's do it.
Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni usiku wa kuamkia hii leo nchini Marekani, Novemba 16 mwaka huu 2022, New York City, msanii kutokea Afrika nchini Nigeria Wizkid L ameandika historia kuwa msanii wa pili kwa mwaka huu 2022 kutokea Afrika kusold out kwenye venue ya Madison Square Garden baada ya msanii Burna Boy kukata utepe mwezi April tarehe 29 kwa mwaka huu. Hawa ni wasanii wawili ambao kwa mwaka huu, yani back to back, wameamua kuiandika historia hii kubwa. Msanii Burna Boy alikuwa ni msanii wa kwanza kwenye venue hii ambayo kwa nchini Marekani inaheshimika sana kutokana kuwa kuna wasanii wakubwa kwa nchini Marekani ambao wana majina makubwa hawajawahi kupata gig ya kutumbuiza kwenye venue hii, na ni venue ambayo pia hata wasanii wa nchini Marekani wanaheshimu pakubwa, kwani ni wasanii wachache ambao tayari walishawahi kuweka historia ya kusold out kwenye uwanja huu, lakini Burna Boy akawa ni msanii wa kwanza kufungua njia ya kutumbuiza na kuwa na mapokezi makubwa sana kusold out, and Wizkid pia kufuatia. Utofauti wa tamasha la Wizkid L pamoja na tamasha la Burna Boy ni upande wa mbwembwe, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo wametofautiana. Tamasha la Burna Boy alitangaza tangu mwezi Januari kuwa mwezi April atahusu kwa kufanya performance, na ni takriban miezi mitatu aliitumia kufanya promotion kuhakikisha tu anaitengeneza historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kutumbuiza pale, lakini pia mapokezi kuwa in a positive way. Na utofauti sasa wa tamasha la msanii Wizkid L Novemba 16, na maanisha usiku wa kuamkia hii leo, ni kuwa ametumia wiki 6 tu, yani mwezi mmoja na wiki 2 kufanya promotion tangu aanze kutangaza kuwa atatumbuiza kwenye indoor arena hiyo ambayo ni Multi-Purpose Arena. Ina uwezo wa kufanya vitu mbalimbali kama masuala ya michezo, lakini pia matamasha na vitu vingine vya kiburudani. Yametumia wiki 6 pekee na kusold out, yani kuelekea kufanyika kwa tamasha hilo tickets zote zaidi ya 20,000 zikazimuuzika. So baadhi ya watu pia nimeona hata upande wa Twitter, hasa mashabiki wa pande zote mbili za Burna Boy pamoja na Wizkid, kila mmoja anasema kuwa kuna utofauti wa ukubwa ama kuzingatiwa kwa wasanii hawa nje ya Afrika, na hii ni kutokana tunakuwa mapokezi ya Wizkid yamekuwa ni makubwa ndani ya muda mchache sana ukilinganisha na mapokezi ya msanii Burna Boy kwa muda ambao aliutumia kufanya promotion, lakini pia mwitikio wake. So watu wanasema kama walikuwa wakimpa nafasi kubwa sana msanii Wizkid L kwa hayo makubwa ambayo amefanya siku ya jana. Na utofauti wa tamasha hili ama na matamasha mengine ambayo Wizkid amekwisha kuyafanya, O2 Arena, Arca Arena, Ziggo Dome na kadhalika, ni kuwa halijana bomba kubwa sana upande wa entry, lakini pia mpangilio, yani uvaaji na kadhalika. Licha kuwa ni tamasha kubwa, lakini ameamua tu kutumia uzoefu kama msanii ambaye tayari amekuwa busy kwa muda mrefu sana nje ya Afrika kwa kufanya matamasha makubwa kama haya kama one man artist, na mashabiki kuenjoy kile ambacho alikuwa amekitayarisha na kuwapatia kwa muda tu wa siku chache kama hivyo nilivyokuambia, wiki 6 pekee. Na tamasha hili halijana ripoti kubwa sana wahudhuriaji upande wa mastaa, maybe mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani ambao walipata nafasi ya kuhudhuria, kama ambavyo tamasha lake la mwisho lilikuwa na mwitikio mkubwa pale Arca Arena, marafiki wakubwa sana wa michezo kama mastaa PSG, Mbappe na baadhi pia Stylish na watu maarufu kutokea Ufaransa ambao walipata nafasi ya kuhudhuria na kumshuhudia msanii huyo akisold out idadi pia ya mashabiki zaidi ya 20,000. So hii ni tamasha ambalo halijana ripoti hizo, yani upande maybe angepanda na cage ama entry ipi ambayo aliingia nayo, lakini ufahamu tu DJ Tunez ambaye amekuwa akihusu kila tamasha ambalo msanii Wizkid L amekuwa akifanya performance. Huyu ni official DJ wa Wizkid L, ndiye ambaye alikuwa akihusu upande wa session zote kwenye tamasha la msanii Burna Boy. Busta Rhymes alikuwa ni rap ambaye alienda kumpa push, na sio kumpa push tu, ndiye aliyefanya intro kumtambulisha msanii Burna Boy kupanda on stage kipindi ambacho anataka kuanza performance kwenye tamasha hili pia la Wizkid L alihudhuria, lakini utofauti ambao aliofanya ni kuwa hakuhusika kwenye chochote, yani kumtambulisha kupanda on stage, kushika mic, kumzungumzia msanii Wizkid L. Hapa alimfuata backstage baada ya msanii Wizkid L kutumbuiza na kisha kumpa pongezi kwa kile ambacho alikifanya, kuanzia mwandalizi, lakini pia mapokezi ya mashabiki kwa kile ambacho alikuwa amekitayarisha kwa muda mrefu. So hapa ni kama alikuwa anampatia maua yake, na kitu kizuri ambacho Busta Rhymes alikuwa akimwelezea Wizkid L kwa furaha zote, alimwambia kuwa Wewe ni msanii mkubwa na kitu ambacho umekifanya kila mmoja ameweza kuenjoy, umeplay part yako kwa talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia na kuiwasilisha vile ambavyo imepaswa. Umetisha sana na Wizkid L kwa unyenyekevu mkubwa sana akawa anamsikiliza kwa makini Busta Rhymes na watu ambao walikuwa wamezunguka hapo kwa kile kikubwa ambacho Wizkid alikuwa amekifanya. Pia sijafuatilia kwa undani sana tickets zilikuwa zinauzwaje, lakini kwenye tamasha la Burna Boy tickets Madison Square Garden zilikuwa zinauzika kuanzia USD, yani dola 80,000, dola 350 na dola 2125 kwa VVIP, na inadaiwa kuwa ku sold out kwenye tamasha hilo Burna Boy aliingiza kiasi cha fedha naira bilioni 3. Na kwenye tamasha hilo Wizkid L kule ambako tunaelekea, nitakupatia taarifa rasmi ni kiasi gani cha fedha ambacho kiliingizwa, ukiachana ile kile kiasi ambacho yeye mwenyewe anakiingiza, yani kwa kulipwa baada ya kusold out ama kufanya kile ambacho alitakiwa kukifanya baada ya kupewa hii gig na waandaji ama wamiliki wa Madison Square Garden, ambao naweza kusema kutokana kuwa walimuona Burna Boy tayari alikuwa amekwisha kufanya makubwa Arena, London, Uingereza na matamasha mengine ambayo alihusu tena kwa kama one man artist na kuwa na mwitikio mkubwa, so walimDM wakamwomba kwamba wanatakiwa kufanya kitu, ni kuweka historia. Na kwa Wizkid L pia imekuwa hivyo hivyo, and that's why Tamara baada ya kufanya performance na kusold out walimpatia zawadi ya saa na plaque kama sehemu ya kumpa pongezi ya kuwa msanii wa pili kutokea Afrika kwa mwaka huu 2022 kujaza uwanja huo wa Madison Square Garden, New York nchini Marekani. Kama video hii ambavyo inaonekana hapa, hawa ni waandaaji ama wamiliki wa Madison Square Garden wakimpatia zawadi ya plaque pamoja na saa ya thamani msanii Wizkid L kama sehemu tu ya pongezi. Nataka pia usikilize kile ambacho Busta Rhymes alimweleza Wizkid L baada ya kuiandika historia kwenye Indoor Arena hii ya Madison Square Garden.
From a different perspective. So, you know, when we perform, we always trying to, we gotta control the room a certain way. Dead serious. It looked like it was just hypnotized. It looked like it's one of the first times too that I've ever seen a venue this size feel so intimate. The vibe, it was something different. Never experienced that in this size venue. Incredible job, bro.
Thank you, man.
Bro, thank you so much for everything.
Appreciate that. See the world.
You're incredible as well.
Appreciate King.
Listen, it's time for me and you to get in the kitchen and cook up some shit. It's time. I got, you know, we got all the legendary seasoning for the full course meal.
Oh, shit.
We got it for 'em. We got it. We got it. Who I gotta do the Lynx thing with? All right, let's do it. Word. How long you in town, King? Oh, that's yeah, I'm living that bitch. You know, we gotta capture every dream. We gotta be in a place where we can always capture it. Everybody, this is my brother Fonz. I want to make the promo. He's the only one.
Kitu kingine ambacho ni kikubwa tu ambacho unapaswa kufahamu ni kuwa mashabiki ambao walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha hili ni kuwa walipata nafasi ya kuenjoy album ya More Love Less Ego ambayo imetoka mapema kabisa mwezi huu wa Novemba na bado ni album mbichi. So hii ni kwa mara ya pili Wizkid kupanda stage na kuitumbuiza kwa mashabiki zake baada ya Apple Music Live Performance ambayo alifanya hivi karibuni. So mashabiki wamepata nafasi kuisikiza live ikitumbuizwa na msanii Wizkid L album ya More Love Less Ego ambayo pia inafuatia kwa mwaka 2023 kuja na tour yake baada ya mwaka 2020 kuiachia Made in Lagos, na kisha mwaka uliofuatia mwaka 2021 kuja na tour ya Made in Lagos ambayo pia ilikuwa na mwitikio mkubwa sana na More Love Less Ego. Tour hii itahusu nje ya Afrika, nazungumzia Uingereza pamoja na Marekani. So nakuwekea hapa vipande vya video uyaone na kuenjoy matukio yote muhimu ambayo msanii Wizkid L aliyefanya siku ya jana kuandika historia hii kubwa sana ya kuwa msanii wa pili kutokea Afrika kutumbuiza na kusold out ama kujaza uwanja huu zaidi ya mashabiki 20,000 kwa nchini Marekani. Hii hapa ni SNS Mini Gen.